Hii tunaanzia kwa hawa wawili. Hawa wawili ni kwamba bwana mkubwa Karim anamshawishi bibi aende akafanye tukio, ila bibi yule naye anakuambia mimi nipo tayari kufanya lolote ili niweze kumuokoa mjomba wangu, kwani mjomba ameweza kutusaidia wakati Summit anaumwa sana. Sasa mwisho wa siku ambaye hivi, sikiliza, haina haja kupoteza muda, twende tukachukue huo mchezo. Kwa hiyo nahitaji janja janja kidogo. Sasa kwa upande wa pili, Bukit naye anampigia simu bwana mkubwa Yusuf na kumuomba wakutane. Huko naye mamake Deva anamwambia bibi Aziza, sasa sikiliza, kwa kuwa umeshakataa kabisa kumfanyia jambo langu mwanangu, mimi najali kuhusu mwanangu. Kwa kuwa wewe umegoma na hujui madhara yatayotukuta, basi mimi nitaenda kumchukulia mwanamke ambaye atazaa naye. Umenielewa? Kisha mama yule akaondoka akimwacha bibi Aziza akiwa anatafakari. Bibi Aziza kwa hasira akampigia simu Deva na kumwambia kwamba nataka nikutane na wewe sasa hivi. Sasa kwa upande wa pili wale wakafanikiwa kwenda mpaka kwenye lile duka ambalo wanataka kwenda kulipiga tukio, kwenda kuiba. Sasa kufika pale akaanza kuzogazoga na chagua hii na chagua, mwisho wa siku huyu bibi Shida akaifanya kama hajapenda zile hereni. Mbaya hizi, zile nilikuwa ni pete. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa ndo akapata nafasi ya kuzichukua na kusepa. Sasa bibi akatoka kwa hasira, hebu mzee mzee kwanza kama sasa kutoka nje, yule mzee akaanza kuitia mwizi, kabidi wakimbie. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Yusufu anaamua kumkomesha bibi Zera kwa kwenda kukutana na bibi Bukit. Sasa kufika pale bibi yule Bukit akaanza kumtolea maneno fulani hivi matamu matamu. Kumbe bibi Bukit alifanya vile makusudi. Sasa akamuona Zera anamchungulia kwa mbali. Sasa akaanza kumpapasa papasa bwana mkubwa Yusufu ili Zera ajisikie vibaya. Zera kufika pale, Yusufu, Yusufu ndo unafanya nini? Nimekuamini sana. Ila Yusufu anajaribu kujitetea, ila bibi ambaye sikiza, nimekuamini sana. Mwisho wa siku bibi akajikataa. Kwa upande wa pili nako bwana mkubwa Devan anapewa shukrani zake kwa kuweza kumsaidia bwana mkubwa Jevit kulipa deni lake. Sasa mjomba Jevit akati anamalizia yote, bwana mkubwa Devan haelewi, yani haelewi. Sasa mjomba msubiri kwanza nitakucheki baadaye. Sasa bwana mkubwa Devan akaenda akamkamata Jem kwa nguvu kabisa pale pale hoteli, akamwambia sikiliza, hiyo milioni 1 umetoa wapi? Niambie, umetoa wapi? Mwisho siku bwana mkubwa akamwambia sikiliza, hii hela nimetoa kwa Firat, nimefanya hivi ili kurudisha deni ambalo mjomba alikopa kutoka kwa Mashaudamu. Bwana mkubwa yule alimind kinoma. Sasa bwana mkubwa anarudi ofisini na kukutana na bibi Aziza. Kutana bibi Aziza, sasa bibi Aziza leo anamwashia moto akamwambia sikiza, mama yako ameniambia kila kitu. Unafahamu? Mwisho siku anakuambia sikiza, nafahamu kila kitu. Ila nilikwambia kabisa, nilikwambia kwamba lazima nizae na wewe mtoto ili mradi nisiweze kupoteza ukoo wangu. Umeelewa? Sasa bibi yule akamwambia sikiza, unanishangaza sana eh? Shangaza sasa bwana bibi yule kwa hasira akabidi akae chini ili kutuliza hasira zake. Lakini naye bwana mkubwa alimwacha tu yule bibi. Sasa kwa upande wa pili huyu ni Mariam. Mariam ndio yule ambaye mwanamke aliletwa kwa ajili ya kwenda kuzaa na bwana mkubwa Devran. Sasa alipokelewa na mamake na Devran. Sasa bwana mkubwa Devran alimbembeleza sana bibie asiendelee kulia, apumzike, atulie, ataongea na mamake kila kitu atakeka. Sawa. Sasa bibi yule akataka kupigwa busu. Yeye anataka kupigana mabusu tu. Mama yake huyo akaja na chuma kinaitwa Mariam. Sasa hiko ndio chuma ambacho kitazana bwana mkubwa Devran. Bibi Aziza alivyokiona tu alipagawa kinoma huku akimtazama bwana mkubwa Devran.